Yes bwana, mimi ni Mchaga OG, ni night fulani hivi kali, tuko location, tumekuja kumcheki Lulu Diva. Lulu Diva yupo ndani ya gari, ngoja tupige story na Lulu Diva. Hello. Ah, jamani, shusha basi. Mambo?
But
Uko poa? Kwanza umependeza.
Thank you.
Mbona kama umepoza? Unauma jamani?
Mm-mm.
Uko poa eh?
Mm.
Okay. Unafikiri ni challenges gani ambazo sasa hivi wanawake wana face, na kama labda Lulu Diva angepata nafasi ya kufanya jambo kwa wanawake angesolve hizo challenges?
Wanawake wanafesi vitu vingi. Of course, sometimes labda kama mimi kukatishwa tamaa, maneno ya watu, sometimes tuna mioyo weak sana. Si rahisi kupokea vitu ambavyo tunaambiwa. Of course mimi pia nimekuwa nikipitia hizo hali sana kutokana panapokuwa na vitu vingi vinaongeleka alafu unajua kabisa haviko sawa. Au sometimes nikiwa naamini kwamba naweza kufanya hiki, mtu akiniambia kwamba huwezi, navunjika moyo. Lakini hivyo kuja kugundua kwamba no, I have to fight. Mtu akiniambia kwamba huwezi, nimpe sababu za yeye siku nyingine kusema naweza. Kwa hiyo yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho Lulu Diva amesha kukipitia, whether yani it's a challenge, lakini kwenye challenge Lulu Diva ukavuka?
Challenge nilipitia, mi nilikuwa mhudumu wa bar. Sawa? Nilisemwa sana. Yaani nilisemwa, nilizaraulika. Na wakati naingia kwenye mziki ilikuwa ndo fimbo kubwa ya wenzangu kunichapia. Yaani mhudumu. Naelewa vitu kama hivyo. Yaani hey, sijui Bamedi, yaani hivyo. But havikuniumiza wala kunikatisha tamaa. It was like wanampiga nini, wanasema yule chura teke. So mimi nilikakamana, nilipambana na nikiwa najua kabisa kwamba mimi naweza kufanya hiki. Nikimweka Mungu wangu mbele, lakini pia nikiwa na hekima, busara nikizitumia zaidi. Na pia sikuwahi kuwachukia ambao walikuwa hawaniamini, kwa sababu sikuwa bado nimewapa sababu za wao kuniamini. Kwa hiyo nadhani walivyozipata sababu sasa hivi sioni mtu yoyote akiniambia tena maneno ambayo nilikuwa nayasikia. Kwa hiyo mimi nilijifunza kitu kupitia hayo maisha. Nilijifunza kwamba nisiangalie nani anasema nini, niangalie mimi naweza kufanya nini ndani yangu.
Ni yeye, ni kitu gani ambacho Lulu Diva unakikubali sana kwa TID mnyama?
Nisingependa kuulizwa maswali hayo. Hapana.
Sasa hivi umekuwa na ukaribu sana na TID, nini kinaendelea Lulu? Tuambie. Watu wanatamani kufahamu. Kwenye gari sana mko pamoja, mna roll pamoja.
No. No, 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 no. Me na TID, we are just a brother and sister. Ni marafiki ambao ni yeye ni amchukulia ni bro, na hata nikikuonyesha chati zangu ambazo na chat na TID, tuna chat in a good way kwamba hey bro, nini na nini, mbona umeandika hiki sio vizuri, unafanya hivi hivyo. Nadhani pia ni kutokana pia na project ambayo nimefanya na TID ndio ilitufanya tuwe karibu zaidi, kwa sababu kuna nyimbo yake ambayo amefanya yeye na Kasimu Mganga, I don't know, ni exclusive of Naropoka. Yes, Kasimu Mganga, kwa na mimi pia nikaeka verse yangu na bridge. Kwa hiyo ile ndio ilitufanya mimi na wao tu, mimi na yani nikawa karibu sana na TID kwa sababu tunaenda studio, na kama vile kwenye gari ni kwa sababu tulikuwa tunatoka studio au tunaenda studio hivyo. Then after that kila mtu akawa anaendelea na vitu vyake na mishe zake. Then ni msanii mwenzangu, sioni kama ni vibaya vyovyote vile. Yeah.
Lakini posti zake zinaonyesha kama kuna kitu kinaendelea, kwa sababu ni mtu ambaye akikuposti anaweka zile captions za mahaba mahaba, yani kuonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea kati yenu, sio bure, yani ni zaidi ya urafiki.
Hapana, ni mawazo yenu tu, au labda yeye mwenyewe kama yeye ananikubali sana. Yaani hilo najua kwamba ananikubali, si kwamba ananikubali ananipenda, sio na mahusiano nami, cause ana mahusiano yake of course na ninayajua. Na yeye anajua kabisa nilikuwa na mahusiano yangu japo nimepumzika. Sidhani kama anajua in details mambo yangu, lakini TID ni bro, yani ni bro. Siwezi kufanya chochote na sina mahusiano naye, and I have to make this clear. Sina mahusiano yoyote na siwezi kudate na mwanamuziki yoyote au msanii yoyote. Yes.
Kwani wewe usikudate na mwanamuziki?
Siwezi. We, siwezi. Yashanikutesa. Wewe nishakwambia sitaki maswali mengine zaidi ya EP yangu au ya mambo ya wanawake.
Wasanii ni mizinguo eh?
Sinaona huko mambo yanavyoendelea. Hapana, kila mtu sana anakuwa Ana vile mtu kitu anapenda, kuna vitu vingine mtu hapendi, kuna kila mtu ana type ya watu ambao anataka kudate nao. Mimi natamani nipate mtu wa mwingine ambaye atakuwa na ana vitu tofauti. Tukirudi nyumbani sio tunaongelea tu muziki. Baby muziki, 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 tutapata stress wote. Lakini at least nikikaa naye anaweza kaniambia bwana biashara hivi na hivi, anaweza kuniconvince kwenda upande mwingine. Na mimi naweza nikamconvince hata aweza kufungua lebo akafanya nini. Kwa hivyo nadhani maendeleo. Na by the way pia kwa umri ambao na mtu ambaye natamani kudate naye, sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye naweza nikampata
Unataka kudate na mtu kama mwenye umri mtu gani? Miaka mingapi?
mwenye mafao yake huko.
Mwenye mihela yake.
Hapana, sio mihela. Yaani mtu mzima tayari ameshakuwa mtu mzima, ameshaacha utoto, hana drama, anaweza kunielewa katika akili yangu na anaweza kunielewa ninapokuwa labda katika Lulu Diva na ninapokuwa Lulu Abbas. Sometimes ukiwa kwenye mahusiano alafu hamuelewani au mtu bado hajakuelewa, inakuwa ni ngumu, na ndio maana mahusiano mengi ya wasanii tunaambiwa hayadumu kwa sababu hatupati watu sahihi. Unakuwa una mtu lakini haelewi ile kazi yako, kuongelewa, kusemwa vibaya, kufanya nini. Kila mtu ni la kwake kusema, lazima aseme. Because sometimes mtu anakosa kufanya hivyo na anashindwa kuelewa ile situation. Unakuta anaweza uka lose focus ya kazi kutokana labda na ugomvi wa mahusiano, kila siku mkigombana. Kwa mimi natamani sana nije nipate mtu mzima alafu pia awe muelewa na anielewe zaidi na awe tayari kwa ajili yangu. Yeah.
Kwa sasa hivi tupo single.
Mchongo kwa single.
Sawa, mimi niliona ile video yako iliyoposti ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lulu Diva akisema kwamba yeye bwana anatosheka na watu wanne. Yaani watu wanne kwake yeye ndio fresh. Hivi uliwaza nini Lulu Diva?
Okay, ile ni EP yangu inaitwa hivi. Kwa nini wewe niko unaniuliza swali? Ile ni EP yangu inaitwa Foursome. Yeah. Yeah. Ni EP yangu inaitwa Foursome. Nadhani nimefanya na wanaume watatu na mimi mwanamke nimefanya ngoma yangu moja. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu watu hawajaelewa bado kwamba EP ina nini zaidi, kwa nini nimeita Foursome. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya jina jinsi lilivyo, niliongea katika mazingira tofauti na sikumaanisha wao walivyomaanisha. Lakini kwa sababu ukiongelea foursome watu wanaamini hivyo, lakini foursome inamaanisha, naweza kusema fivesome, six some, lakini kwa sababu watu wengi washaamini ni hivyo, basi wanaamini hivyo. Mimi sikumaanisha huko, nilimaanisha kuhusiana na kazi yangu na EP yangu inaitwa Foursome. Simaanishi kwamba eti wanaume, kwanza sijawahi kufanya hivyo.
Kweli?
Wallahi wa billahi sijawahi kufanya.
Wawili.
Hata ni mmoja tu.
Nani huyo?
Si ambao labda nishafanya, wanataka kuniambia mimi sijawahi kuwa na mpenzi. Ni uongo.
Okay.
Yeah.
Kwa haukumaanisha kama vile ambavyo watu wameichukulia.
Yeah, walichukulia, walikati sana, lakini mimi sikuwa huko. Yeah.
Was it Kiki? Ili kupush hiyo EP yako?
No, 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 no. I'm not doing that. Mimi nikifanya kitu nimefanya, just nimefanya. Yule anagonga, ah! Anagonga gari ya watu.
Haikuwa Kiki.
Yes, haikuwa kiki.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa tuna Jeep, sasa hivi tuna Crown mzee.
Yeah.
Hii lini?
Ah, ni kawaida. Usiniulize vitu vyangu personal sana.
Umechukua shilingi ngapi hili Lulu?
Nini?
Hii Crown.
Hapana. Sio yangu.
Ya TID.
We. Sasa mimi gari ya TID natumia nini? Sio yangu.
Jeep iko wapi Jeep?
Ipo.
Okay. Kwa sasa hivi tuna Jeep afu tuna Crown.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako, umetisha.
Bwana mimi bwana wewe. Haya poa, asante.
Hapo tulikuwa na Lulu Diva, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital Fresh.